Madini ya.
Somo. Rambo.
Nani mbuzi?
Ah, ile ni mtoto wake.
Ah, mtoto wake
Yule pale.
Twende bwana, twende. Twende.
Viti. Hebu vine bado
Ya,
Bado dakika kadhaa za kudhuru sasa. Wanasema dakika 5.
Nisha sali. Sali ya dhuhuri na alasiri.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allah.
Mdudu amekuma?
Eh?
Pole pole.
Tampiga.
Ah, basi mdudu pia nimpige?
Eh, mpige.
Ah.
Sababu ni umo.
Ah, simpige.
What?
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. ربنا أجملنا بالعافية والسلامة بقنا بالتقوى الاستقامة اللهم ندما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا الله بيا يا الله بيا يا الله بحسن الخاتمة يا الله بيا يا الله بحسن الخاتمة عند الموت. ربنا المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli.
Sasa tuzungumze habari ya maendeleo ya Uislamu hapa pahali. Alhamdulillah, tushukuru
Naam.
hapa Tuliani mwamko mwingine umekuja,
Mm.
na alhamdulillah swala kwa wakati wake yaswaliwa, Ijumaa alhamdulillah yaswaliwa, watoto wapata taalimu ya kidini. Hilo ni moja katika jambo neema kubwa ambalo limeingia hapa Tuliani, na hapa ni moja katika ya pahali palikuwa pauma roho sana, kwa sababu tukumbuka Mzee Gome alipolileta hapa
Sana. Mm.
kulikuwa hakuna msikiti hapa,
Ilikuwa hakuna.
na hilo ni jambo moja la kusikitisha. Mji mzima uwe hawana pahali pa kumwabudu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Hakosi.
Ilikuwa sasa na nyinyi nyote ni Waislamu hapa, lakini ikawa hatuwezi kuwalaumu kulingana na dhurufu zilivyo, hamwezi kumudu lile jambo.
Mm.
Lakini alhamdulillah ikafika hapa na ukhti yetu Khadija ambaye sasa ni marhumu, juzi amekufa katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Alhamdulillah, jengo kama hili mmeliona, halafu mkalalamika mwataka madrasa, akajitolea madrasa ni ile imejengwa.
Kweli.
Mkataka maji, maji ni haya yamevutwa. Sasa alhamdulillah, msikiti wa Tuliani ni kama Mombasa, hakuna shida maji. Na hiyo mambo ya choko kimeharibika, inshallah tutaelezea wenyewe, ikiwa wataweza, inshallah tutaweza kurekebisha.
Sawa.
Lakini tukirudia katika mambo ya uongozi wa Kiislamu,
Naam.
inshallah muwe hivi hivi, kwa sababu kama tunavyofahamu hii ni rahma Mungu umetupa sisi Uislamu, sababu hizi zote kullu man alaiha fan, zote hizi zaondoka.
Sana. Kabisa.
Hakuna mtu tazikwa na nyumba, hakuna mtu tazikwa na gari, hakuna mtu tazikwa na pesa.
Ah, ah. Ah, ah. Hakuna.
Itakacho kukufaa ni amali yako. Mwenyezi Mungu atuwafikie tufanye ibada,
Amina.
hususwa miongoni mwa mambo muhimu katika Uislamu ni hizi swala tano. Hizi swala tano taka sana sisi tuzitunge, manake Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa innaha lakabira, yani hii swala ni kubwa tena nzito,
Sana.
lakini wale wenye Mwenyezi Mungu aliowapa uongofu haina shida kwa wao. Mtu huona dhiki kama hajaswali, hiyo ni ishara nzuri, lakini swala
Kweli.
Kuna mzigo ulikuwa tatu kwa gari. Nataka vijana kama watatu.
Na hii hebu ondoa bwana, haribu.
haiswaliwi hivi hivi, ina sharti zake, ina udhu, ina. Kwa hivyo haya yote yanapatikana kwa kusoma. Ikiwa mtasoma, walimu wawili tumeweka hapa, Ikiwa mtasoma inshallah mtaweza kufahamu namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Saidi, hebu acha basi. Kuja.
Maana yake Mwenye Zubado ametuambia wa kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudun la tuqbalu.
Amalu mardudu la tuqbal.
Ukiwa utafanya ibada lakini ibada yenyewe ifanya kimakosa, huna ilmu namna ya kuifanya, basi amali ile huwa haikubaliwi. Kwa hivyo inshallah tufanye bidii, tujue namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie amali zetu, na kulingana na uwezo wetu hapa Tuliani, alhamdulillah pameamirika kidini kikila kitu, na nyinyi sasa mlobakia inshallah ni kuyaendeleza yale.
Naam.
Wama dhalika ala Allahi biaziz. Barakallahu fikum. Atharaka ankum.
Tamam.
Wapeni tano tano sita sita wapate,
Ketini hapa. Ingieni mketi pale. Ah. Watoto. Ah.
bora situkose, lakini wao wapate.
Usikifahamishe.
Tamam.
Wewe pia mtoto wewe.
Nenda upande ule upate tende,
Wewe.
watoto upande ule kwanza tende.
Ayo ukipatiwa unatoka nje, eh? Sawa?
Ngojeni kidogo.
Oh.
Yukasimu tamam. Jamani, msaidieni chairman.
Ah,
Mandhari mzuri.
Nasema diversion. Kuna diversion.
Hapo nzuri kwenda.
Angalia mto ule.
Sasa mimi nitaenda hapo majini kafungulie.
Ndio naona mtu mzima. Ni nzuri.
Ah, mimi nataka kwenda kuosha hapo. Baba ni skuli.
Mbona mafunda.
Kwa yuaja ndio yule. Yule nafikiri ndio imamu labda wa hapa.
Asalamu alaykum. Hayuko. Oh. Zamani alikuwa akikaa hapa wakati ukitizama msikiti sasa. Hayuko tena. Hivi ni sheikh. Ah, imamu kama yuko tumtaka. Yuko mbali? Hawa watoto Waislamu hawa.
Ba yuko hapa, yuko mdudu hapo.
Aweza kuuma mdudu ikiwa yuko.
Butterfly. Eh? Ah, kumbe mdudu.
Sawa. Ama nikupe 59, 57. 59 iko. Iko.
Sawa sawa.
Maalim na yule jamaa mwingine alikuwa hapa huko uwanjani.
Yupo uwanjani.
Alikuwa nataka kumuona.
Salama. Wataka kumuona?
Lakini yuko mbali eh.
Ah ah.
Basi angalia kuna msikiti, si uko msikiti mwingine hapa, kumbuka hapa.
Simba hii.
Ule pia tulikumbuka. Sasa nenda kuangalia. Mwambie ningoje hapa, kija nitampa kanzu naye.
Sawa hiyo.
Sawa.
Kabisa.
Ah, sawa sawa.
Umehakikisha mwenyewe bwana, umeridhika baba?
Nimeridhika.
Nakwambiaje? Mambo yaendelee vizuri sasa.
Nashukuru alhamdulillah.
Ijumaa mashallah watu.
Shukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, ngoja tukupe nayo chochote bwana. Unajua wewe tajiri lakini basi.
Mashaallah. Barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Amin.
Ah.
Sikiza bwana, hiyo misahafu itunzwe vizuri, wasaidie waumini inshallah.
Inshallah.
All right.
Tende nimpigie naye.
Baba kuna
Baba angalia.
Ndio kakwambia utulie tu sasa.
Ustadh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
كيف حالك؟
baba taingia nyumba. Baba, wewe ni nzuri.
Basi huu msikiti ulijenga huo hapo kulikuwa hakuna mahali pa kumwabudu, hakuna mtu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kanafikia akajengea hapa.
Mashaallah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakabalia ya Rabb. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mji mzima huu msikiti mbali hakuna msikiti hapa, hata silingi haina.
Kweli.